News.
Huku zaidi ya watu milioni 18 wakikabiliana na tatizo la uhaba wa maji nchini, huenda wakazi wa kaunti ya Tharaka-Nithi wakawa na kila sababu ya kutabasamu baada ya wadau mbalimbali kushirikiana na kuhakikishia maji safi. Kama anavyoripoti Dalmas Sakali, serikali ya kaunti hii na shirika la e-water Services Kenya wana mkataba wa kipindi cha miaka 10 kuwahakikishia wakazi wa maeneo ya mashinani maji safi kila wakati.
Kwa miaka mingi, asilimia kubwa ya wakazi 393,000 wa kaunti ya Tharaka-Nithi wamekuwa miongoni mwa Wakenya milioni 18 ambao kwao kupata maji safi ya kunywa na matumizi ni bahati tu ya mtende.
Before, we had a lot of problems. We were walking more than 20 meters, more than 20 minutes to get and fetch water, and the water was not clean, not pure for taking or drinking. Before the water came near my homestead, I used to buy a water, 20 liters, it was costing 20 Kenyan shillings.
Hali hii sasa inaonekana kuzikwa kwenye kaburi la sahau kutokana na ushirikiano kati ya serikali ya kaunti ya Tharaka-Nithi na shirika la e-water Services Kenya Limited.
Sisi kama serikali ya Tharaka-Nithi we are happy because ile magonjwa tulikuwa tunapeleka kwa hii dispensary ya Nkondi na zingine hapa katika Nkondi na Tharaka constituency kwa sababu ya waterborne diseases zinaenda kupungua. So first and foremost, maji popote, e-water is healthy water that is going to help us reduce the queues at the health facilities.
Ushirikiano huu utashuhudia wakazi wa maeneo ya mashinani wakipata maji safi kwa kutumia kadi ya elektroniki ambayo kwayo wakazi wanapata uwezo wa kufungua mfereji wa maji. Aidha, wanahitajika kulipia shilingi 5 tu kwa mtungi lita 20 wa maji, huduma hizi zikilipwa kupitia M-Pesa.
Huu ni mradi ambao unaweza fanya kazi sio kwa muda mfupi, lakini kwa miaka mingi sana. Nina furaha kutangaza kwamba kaunti ya Tharaka-Nithi ni kaunti ya kwanza nchi Kenya kuingia makubaliano na e-water. Kwa hivyo mradi huu lazima ufanikiwe, na ukifaulu mtakuwa mabingwa na waanzilishi wa njia mpya ya upataji ya maji humu nchini Kenya.
Zachary Njeru, waziri wa maji, amepongeza shirika hilo kwa juhudi zao za kuhakikisha Wakenya wanapata maji safi na salama, akipendekeza mradi huo kuenezwa hadi maeneo mengine kote nchini.
Haya maji sio raw water. Haya ni maji ambayo tayari yametengezwa. Haya ni maji ambayo nimewekewa maji hapa ninywe, lakini kwa sababu nilikunywa glasi mbili pale tulipokuwa tukifungua, sina kiu, hata maji yangu bado yako hapa. Kwa hivyo ikiwa waziri anakunywa maji hayo na gavana, sembuse nyinyi.
Sakali Dalmas, KTN News.
Na mtazamaji.